Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu alkalami fi bayani ma yashtamilu alayhi alqiyas ala tafsil. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, Shekhe anasema mlango unaoelezea katika kubainisha yale ambayo yanakusanywa juu yake na qiyas kwa ufafanuzi, kama tulivyosoma darsa za nyuma insha Allah. Tukiendelea anasema wa jumlatuhu, na kwa ujumla wake, anna alqiyasa yashtamilu ala arba'ati ashiyai, ya kwamba hakika ya qiyasi inakusanya mambo manne ambayo tunasema ndiyo arkanul qiyasi hizo. Kwanza Shekhe anasema ala al-asli, inakusanya juu ya asili, walfaru na tawi, walilla na chanzo au sababu, walhukmu na hukmu. Fa amma alfaru, ama faru yani tawi, fahuwa ma thabata hukmuhu, ni ile ambayo huthibiti hukumu yake bighairihi, kupitia kitu kingine. Yani hukumu inathibiti katika tawi kupitia ile hukumu iliyotolewa katika asili. Ikiwa katika pombe kuna iskari, kuna ulevi, na hukumu ilikuja kuharamisha ulevi katika ile asili, na ikapatikana katika tawi vile vile kuna ila ambayo inawafikiana moja kwa moja na asili, kama vile bangi, kuna kutoa akili, basi hukumu itakuwa ni moja kupitia hukumu ya asili kule katika pombe. Huo ni mfano tumeeleza eleza sana, basi utapimia na vitu vingine. Waqad bayyana dhalika fi babi, na tumelibainisha hilo katika mlango fi babi ithbati alqiyasi, katika mlango wa kuthibitisha qiyasi. Wama juila alqiyasu hujjatu fihi, na yale ambayo hufanywa qiyasi kuwa ni hujja ndani yake. Walkalamu hahuna, na mazungumzo hapa fi bayani alasli, yanahusika na kujikita moja kwa moja katika kubainisha asili, walilla na kubainisha illa, walhukumu na kubainisha hukumu. Kwa vitu vitatu hapa ndo vitazungumzwa. Hiyo masuala ya faru yameshazungumzwa katika mlango uliopita huko. Wa fi kulli wahidin min dhalika, na katika kila moja katika hayo, yani asli, illa na hukum, babu mufradin, kuna mlango wake umeupokeshwa maalumu. Tushrahu fihi fusuluhu, hufafanuliwa ndani yake faslu zake. Watabayanu fihi ahwaluhu, na itabainika kuwa wazi kabisa hali zake. Shekhe anaingia katika somo, anasema babu bayani al-asli, mlango katika kubainisha asili. Asili ni nini? Wama yajuzu, na yale yanayofaa, an yakuna aslan, kuwa ni asili. Wama la yajuzu, na yale yasofaa kuwa ni asili. Ilamu, tambua, anna al-asla, ya kwamba asili ambayo ndio tunazungumzia, yastamiluhu alfuqahau, wanatumia wana fiqhi asili hiyo, fi maudhiaini, katika maeneo mawili. Ahaduhuma usulul adilla, mojawapo ni usulul adilla, ile misingi ya dalili. Misingi ya dalili ndio ipi? Sheikh akasema, yulizwa misingi ya adilla, akasema wahiya alkitabu wa sunna wal ijma'u, ni kitabu na sunna na ijma.
Wayaquluna, na wanasema hiya al-aslu, hiyo ndio misingi. Wama siwa dhalika, na nje ya hayo, min alqiyas, inayotokana na qiyas. Wa dalilu lkhitab, na dalili lkhitab ambayo tulisema huko, dalili lkhitabu ni ipi? Wa mafuhumi lkhitabi, tulieleza mafuhumi lkhitabu ni nini. Wa fahwa lkhitab, fahwa lkhitabu ni nini, zote tulisoma darsa za nyuma. Maaqulu laslu, yote tuliyesema. Waqad bayantu hadha fi lmulakhas fi ljadal, na nimeshabainisha haya katika mulakhas. Wayastamilunahu, na wanatumia fi shay'in alladhi, katika kitu ambacho yuqasu alaihi, hupimiwa juu yake. Kal khamri, kama nilivyosema, mfano pombe. Aslu ndio asili linabithi ya hizi bia na pombe zingine zote za kienyeji. Walburri, na ngano ndio asili, aslun lil uruzi, ndio asili ya kupimiwa pia mchele na mfano wake. Wahadduhu, na ukomo wake ama taarifu yake, maurifa hukmuhu, ni yale ambayo yametambulikanwa hukumu yake, bilafdhi, kwa tamko, yatanawaluhu sharu, sheria inalikusanya ile inadili nalo, au maurifa hukmuhu binafsihi, ama hukumu yake imetambulikanwa yenyewe. Waqala baadhu ashabina, wamesema baadhi katika jamaa zetu, urifa bihi hukmu, imetambulikana kupitia jambo hilo hukum ghairihi, ya kitu kingine. Wa hadha la yasihu, hii haisihi. Lianna alathmana, kwa sababu thamani mbili ya vitu, aslun fi riba, ndiyo asili katika riba. Wa in lam yurafu biha hukmu ghairiha, hata kama haikufahamika hukumu ya kingine. Faslun. Waalam, tambua, anna al-asla, ya kwamba asili, kad yurafu binnas, inaweza kufahamika wakati mwingine kwa nas, wa kad yurafu bilijma, na inaweza kufahamika kwa ijma. Fama urifa binas, kile kilichofahamika basi kwa nas, fadharbani, kipo katika aina mbili kuu. Dharbun, kuna sehemu yuqalu maanahu, hufahamika maana yake. Wa dharbun, na kuna aina sehemu la yuqalu maanahu, haifahamiki maana yake. Fama la yuqalu maanahu, basi kile ambacho hakifahamiki maana yake, fakaadadi salawati wasiyam, kama vile idadi ya sala na saum, wama ashbahahuma, na yanayofanana na hayo mawili tuliyataja hapo kama mfano. Fayajuzu alqiyas alayhi, haijuzu qiyasi juu yake, lianna alqiyasa la yajuzu illa bimaana yaqtadhi alhukma, kwa sababu qiyasi haijuzu isipokuwa kupitia maana ambayo inafidisha hukumu. Fa idha lam yuqalu dhalika almaana, ikiwa katika kile kitu haikufahamika maana kama vile idadi ya swala, lam yasiha alqiyas, huwezi kusihi kipimo hapo, qiyasi hakiwezi kusihi. Wama yuqalu maanahu, na yale ambayo hufahamika maana yake pia, fadharbani, ziko aina mbili. Dharbun, kuna sehemu yujadu maanahu, ipo inapatikana maana yake, fi ghairi, katika kitu kingine. Maana ya hichi ndio inapatikana maana ya kule, yani katika pombe ile maana inapatikana katika pombe kuharamishwa kwake, ndio inapatikana hiyo maana katika bangi, katika mrungi na vitu vinginevyo haram. Wa dharbun, na kuna sehemu nyingine la yujadu maanahu fi ghairi, ile maana huipati kwenye kitu kingine. Fama la yujadu maanahu fi ghairihi, basi yale mambo yote ambayo maana ile huwezi kuipata katika kitu kingine, La yajuzu qiyasu ghairihi alayhi, hicho kitu kingine haijuzu kiasi juu yake. Kwa hiyo huwezi kuchukua kitu kingine ukapimia kitu, kwa sababu maana hamna. Lazima maana hii na maana ile zioane. Wama yujadu maanahu fi ghairihi, na kila ambacho imepatikana maana yake katika kitu kingine, jaza alqiyasu alayhi, tajuzu qiyasi juu yake. Sawaun kana ma warada bihi nasu, sawasawa iwe kile ambacho imekuja nasu juu yake, mujma, imewafikiwa, ala taalilihi, juu ya kufanya kwake kuwa ni chanzo, au mukhtalifa, au umetofautiana fi, ndani yake, mukhalifa lilqiyasi, kwa kukhalifu qiyasi, fil usuli, katika asili, au muwafiqan lahu, au imewafikiwana, imeendana nawe yani. Waqala baadhu nnas, wamesema baadhi ya watu, la yajuzu alqiyasu, haijuzu qiyasi illa ala asli, isipokuwa juu ya asili, mujmau ala ta'lilihi, wameupatania, imewafikiwa yani juu ya kufanya kwake kuwa ni chanzo au ni sababu, yani illa. Waqala Alkarkhi wa ghairuhu, amesema Alkarkhi na wengineo, min ashabi Abi Hanifa, la yajuzu alqiyasu ala asli mukhalifi lilqiyas, haijuzu qiyasi juu ya asili ni kwenda kinyume na qiyasi, illa an yathbita ta'liluhu, ila ithibiti uchanzo wake, binasin, kwa nas, au ijmai, au ijma, au hunaka aslun akhar, au kuwe kuna asili nyingine, yuwafiquhu, inawafikiana naye. Wayusammuna dhalika alqiyasu, na huitwa hiyo qiyasi, ala maudhui listihsani, ni katika maeneo ya kuonelea vizuri. Fadalilu ala jawazi alqiyas ala alasli, na dalili juu ya kufaa qiyasi juu ya asili, wa in lam yakun mujma ala ta'lil, hata kama haikuwa imepataniwa, imewafikiwa juu ya kufanya kwake kuwa ni chanzo au ni ila au ni sababu. Huwa annahu, nao ni jambo ambalo la yakhlu, haliepukani, imma an yu'tabara, imma kuzingatiwe ijmai lumma kulliha, makubaliano ya umma kwa ujumla. Fahadha yujibu ibtala alqiyas, na hii kwa kweli inapelekea kubatilisha qiyasi, lianna nufata alqiyasi, kwa sababu wapingaji, wakanushaji wa qiyasi, min alumma, katika umma, wa aktharahum, na wengi wao, ala anna alusulu, juu ya kwamba misingi, ghairu muallala, haijafanyiwa chanzo, sio ni kufanyiwa chanzo, au yu'tabara ijma'u, au huzingatiwa ijma'u muthbiti alqiyasi, ni kuthibitisha qiyasi. Wadhalika, na hilo, la maana lahu, halina maana, lianna ijmaahum laisa bihujja, kwa kuwa ijmaa yao haikuwa ni hujja, ala linfiradi, kwa kujipwekesha. Fakana alqiyasu ala ma ajmau alayhi, ikawa qiyasi juu ya yale waliokubaliana juu yake, kalqiyasi ala ma ikhtalafu fihi, kama qiyasi juu ya yale waliotofautiana juu yake. Wa amma dalilu ala Alkarkhi, ama dalili ya huyu mwanachuoni Alkarkhi, wa man qala biqaulihi, na waliosema kauli yake, huwa anna ma warada bihi nas, ama yale ambayo yaliyopokelewa, yaliyokuja ndani yake nas mukhalifa lilqiyas, yaliyoenda kinyume na qiyas, aslu thabit, ni asili iliyothibiti, kama anna ma warada bihi nas, kama vile yalivyokuja ile ambayo yaliyokuja nayo na dalili muwafika lilqiyasi, iliyowafiki qiyasi, aslun thabit, ni asili iliyothibiti. Fa idha jaza alqiyasu, itapojuzu qiyas ala ma kana muwafiqa, juu ya yale ambayo yalikuwa nimekuafiki lilqiyas, jaza ala ma kana mukhalifa lahu, inajuzu juu ya yale ambayo yalikuwa ni kwenda kinyume. Faslun. Wa amma ma urifa bil ijma'i, ama yale yaliyotambulikana kwa ijma'i, fahukumuhu hukmu ma thabata binnas, hukumu yake ni kama ile hukumu iliyothibiti katika nasi, fi jawazi alqiyas alayhi, katika kujuzisha qiyasi juu yake, ala tafsili alladhi, kwa juu ya ufafanuzi ambao qaddamtuhu, tuliotanguliza, fi nasi, katika nas, wa min ashabina, Na miongoni mwa jamaa zetu, man qala, yupo aliyosema, la yajuzu alqiyasu ala, yajuzu qiyas juu yake, ma lam yurafu nas, nidhali haikufahamika nas alladhi ambayo ajmau liajilihi, walikubaliana juu ya ajili yake, kwa sababu yake. Wa hadha ghairu sahihi, na hicho sahihi, lianna alijma aslun fi ithbati alahkami kannas, kwa sababu ijma ni asili, ni msingi katika kuthibitisha hukumu kama vile nas. Fa idha jaza alqiyas, itapojuzu qiyas ala ma thabata binnas, kwa juu ya kupitia yale ambayo yalithibiti katika nas, jaza ala ma thabata bil ijma, inajuzu yale yaliyothibiti kwa ijma. Faslun wa amma ma thabata bil qiyas, ama yale yaliyothibiti kwa qiyas ala ghairihi, kwa kupitia mengineyo, fala khilafa annahu, hakuna khilafu ya kwamba yajuzu, inafaa, yustambita minhu, kufanyiwa istimbati, yani kuchambuliwa kutokana na hayo, almaana alladhi, maana ambayo thabata bi, imethibiti kwayo, wa yuqasu ghairuhu alayhi, na kupimia vitu vingine juu yake. Wa hal yajuzu an yustambita minhu maana ghairu almaana, je, inajuzu kuchambua ndani yake maana ghairu almaana alladhi, kinyume na maana ambayo kisa bihi, iliyopimiwa kwayo, ala ghairi, katika kitu kingine, wa yuqasu alai ghairu, ikapimiwa juu yake kitu kingine. Mithlu, mfano, an yuqasa al-urzu, kupima mchele ala albur, juu ya ngano, fi riba, katika riba, biillati annahu matumu, kwa ila kwamba inaliwa, matumu jinsi, jinsia ni kuliwa. Thumma yastanbitu min al-urzi, kisha ikachimbuliwa kutoka katika mchele, annahu nabtu, kwamba ni mche, la yuqtau alma, haukatikiwi maji, anhu, kwayo. Thumma yuqasu alaihi, kisha ikapimiwa juu yake nailufar, ni mmea unaofanana ambao maua yake ni ya kijani, ya njano, zahru asfar. Fihi wajhan, ndani yake kuna sura mbili. Min ashabina, miongoni mwa jamaa zetu, man qala, yupo aliosema yajuzu, wa min ashabina man qala la yajuzu. Kwa kuna kauli mbili. Wa huwa qawlu Abil Hasan al-Karkhi wa qad nasartu fi Tabsira, na mimi nimeitetea kauli hiyo katika Tabsira. Walladhi yasihu indi, lakini ambacho kinasihi kwangu, Sheikh kitabu anasema annahu la yajuzu, haifai, li'annahu ithbatu hukm fi al-far'i bighairi illatihi, ni kuthibitisha hukum katika tawi pasina kuwa na ila yake, fil asli, katika asili. Wadhalika, na hilo, anna illata al-asli hiya tum, nayo ila ya asili nayo ni ile uliwaji. Famata qisna, pale ambapo tutapopima nai mmea huu alnaulaufar alaihi bima dhakarna, kwa yale tuliyataja, raddatna alfara, tutarudisha ile tawi ila alasli, katika asili, bighairi illati alasli, pasina kuwa na ila ya asili. Wa hadha la yajuz, na hii haifai. Faslun. Wa amma ma lam yathbutu min alusuli, ama yale ambayo hayakuthibiti katika misingi, bi ahadi hadhihi alturqi, moja katika kupitia njia hizi, au kana kad thabata, au ilikuwa imethibiti, thumma nusa, kisha ikafutwa, fala yajuzu alqiyasu alayhi, yajuzu qiyas juu yake, lianna alfara, kwa sababu ya tawi, inama yathbutu bi asli thabiti, tawi inathibiti kupitia asili iliyo ipo ambayo haijafutwa. Fa idha kana al-aslu ghaira thabit, ikiwa asili haijathibiti, lam yajuz ithbatu al-far'a, yajuzu kuthibitisha faru min jihati, upande wake. Kwa inatakiwa ile asili iwe ipo, isiwe ni nasu iliyofutwa. Ehe, na hauwezi ukachukua mfano asili bur ni ngano, kwa ngano ndio tunapimia mchele na nini. Sasa hauwezi kuchukua mchele uifanye ndio kama asili uweze kupimia vitu vingine. Ndio alichokuwa nazungumzia kuleta huo mfano wa huo mmea aliotaja hapo. Kwa sababu hii faru huwezi kuifanya kuwa ndo asili sasa na yenyewe ya kupimia vitu vingine, hapana, kwa sababu albur hii mchele tumeupimia katika bur, kuna vitu vingine vyote vitapimiwa katika, vitarejeshwa katika asili. Usije ukafanya faru kuwa ndio asli. Ndio alichokuwa hasa anazungumza, kwa kuwa kitabu hichi maneno yake ameyafunga funga, lakini katika vitabu tumeshapita, nadhani hii inakuwa ipo wazi zaidi kwa kuwa ni vitabu ambavyo tumeviashiria mbalimbali inshallah. Kwa hii ndio sura tulionayo. Atakuja shekhe kutusaidia katika mlango utakuja kusema babu alqauli fi bayani alilla wama yajuzu yuallala bihi wama la yajuz. Kwa hiyo inshallah mlango huu pia tutakuja kupitia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie tawfiq.
Pale ambapo hapakufahamika basi pataelezwa. Istinbat maana yake ni istikhraj, yani kuchambua, yani